Sabri Zamil Almendhry.
Allah akaweka huu umoja feki huu wa kudhihirisha kuwa kuna mapatano, lakini ndani ya nyoyo watu hawajakuwa kitu kimoja, kuwa ni umoja wa watu wasiokuwa na ufahamu na akili. Umoja huu haukuamrishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umoja ulioamrishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ule umoja ambao watu watashikamana katika haki, wa'tasimu bihablillah, wakafasiri wanavyoni bilkitabi was sunna. Watu washikamane na Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa wanapoamrishana mema waumini na kukatazana maovu, itakuwa wameifanyia kazi aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa taawanu 'ala albirri wattaqwa wa la taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Na watu wa haki watakaponyamaza, mata sakata ahlul haqq an bayani akhta'i almukhtiin bihujajin wahiya, wakati ule watu wa haki watanyamaza wasibainishe makosa ya wale wenye kukosea kwa hoja ambazo hazina mashiko yoyote katika sheria. Kwa mfano, la tusaddi'u as-saffa min ad-dakhil, nyinyi mtaka kuipasua safu ndani bwana, sisi tuungane bwana. La tuthiru al-ghubar min al-khariji, msije mkazua vumbi nje watu wakaona twateta. La tuharriku al-khilaf baina al-muslimin, msiamshe tofauti zetu bwana. Si ndio watu wa bid'a wanaozungumza, na wengi katika awamu wazungumza maneno kama haya. Naltaqi fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tushikamane katika yale ambayo tuwafikiana, kisha tupeane udhuru katika yale ambayo tutofautiana. Wa hakadha. Adhafu al-iman, adhafu al-iman an yuqala lahum, tuambie hivi katika kuwarudi watu hawa, hal sakata almubtiluna linaskut, je, watu wa batil wamenyamaza na sisi pia tunyamaze? Am annahum yuhajimuna al-i'tiqad ala mar'a wa masma', ama daima tuwaona wakihujumu itikadi sahihi na manhaj sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwaona kwa macho na kuwasikia kwa masikio yetu. Thumma yutlabu as-sukut, Allahumma la, haiwezekani. Mwanzo mngewaambia wao wanyamaze. Kuna mmoja katika mahizbi hapa Mombasa akiwazungumza salafiyun, anasema akhi mmoja amehudhuria tukio, yuko hapa, hawajui hata ahkam za tahara, hawajui hata kujitamba. Salala hivyo basi, yani huchagui maneno, angalau ukazungumza maneno kidogo ya maana. Lakini katika kuwabeza watu wa haki imefikia hali kama hii, na maneno kama yaweza kuzungumzwa, na usisikie mtu yoyote akimfuata yule mtu wa batil akimwambia angalia unazungumza si sawa, wazungumza ndugu zako, huwa wafurahi. Wakiwasikia watushambulia wajamaa wafurahi, wamepata mahali kwa kuvuta pumzi. Kuna mmoja alikuwa akishambulia da'wa vibaya sana, da'wa salafia ashambulia kweli kweli, kila akitoa khutba za Jumaa, akifika mahali sasa yuko kwenye ile piki ya hasira yake ile, hawa watu kadha, hawa watu kadha, kisha yatoa maneno, kisha mashallah wale watu wa kuvuta zile video wakata zile dakika 3 mpaka 5 zile ambazo wameshambuliwa salafiyun, yakatwa kisha yaenezwa, wafurahi kweli kweli. Nakumbuka wakati mmoja kuna hizbi mmoja, sina haja ya kumtaja jina, nikisema tu kwa wasifu mtakuwa mwanielewa, mwimbaji, watu washaelewa, alikuwa akitushambulia sana, kila akipanda mimbari Jumaa ashambulia. Alhamdulillah, kwa fadhila za Allah tukamwekea wiki moja hapa, wiki moja kumzungumza yeye.
Na manhaji yao mbovu na yale wanaoyazungumza kwa maneno yake mwenyewe. Siku ya pili tu, si message na simu, tosha bana, kwa nini watu waibishana, kwa nini wafanye? Mulimnyamazisha alivyokuwa akitusema, mulimnyamazisha. Kwa siku zote wewe usimwangalie yule aliyempiga mwenzake ngumi moja, uliza kabla ya kutupa ile ngumi amfanywa nini. Pengine kapigwa bakora 20, kabla ya kuanguka akarusha kofi. Wewe ukija waje kulikuta lile kofi, mbona umuonea mwenzako? Ah, kabwa bakora huyo. Wewe usiruke mwanzo, uliza kumepitia nini huku nyuma. Kwa je, watu wa batil wamenyamaza mpaka sisi tunyamaze? Na mimi nawaambia ni kitu kimoja, ayuha salafiyun, wallahi mkiwanyamazia watu wa batil watanyetawa. Hawa jamaa watawasema nyinyi na wataisema sunna hawa. Lakini kwa kuwa sisi ahli sunna walillahi alhamdu wal minna salafiyun, sisi hatuwalinganii watu katika nafsi zetu, tuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe waweza kunitukana mpaka uchoke, hainidhuru mimi, kwa ninapungukiwa na nini? Lakini ukiigusa da'wa, hapo tutavutana mashati. Usiguse hii da'wa. Lakini wao ukiwazungumza, unamzungumza yeye, ni yeye personally, kwa sababu hawana da'wa. Hata ukimuuliza wewe leo khurafi ama ukimuuliza hizbi, muulize wewe walingania katika nini wewe, hata ajui walingania nini. Sasa hivi salafi ukimuuliza wewe walingania katika nini, atakutajia misingi yake, atakutajia njia yake iko hivi na kadha. Lakini wao hawana wanachokitetea, na ndiyo maana da'wa yoyote ambayo ni kinyume na hii da'wa salafia utawakuta kuwa walinganizi wake wana udhaifu na da'wa zao athari yao ni dhaifu sana katika mujtamaa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wanachokisimamia na kujitetea, hawatetei kitu, wamo tu wao. Kwa je, wamenyamaza ili sisi tunyamaze? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wal amru bis-sunnati wan nahyu 'anil bid'ati huwa amrun bima'rufin wa nahyun 'an munkar. Wal amru bis-sunnati, kuamrisha watu kuifuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanahyu 'anil bid'ati, na kuwakataza watu kutokamana na uzushi, jambo ambalo kuna watu wengine hawataki kabisa, hawataki. Kuna ikhwa wamekuja karibuni ziara hapa, nikawauliza kuhusu hali ya da'wa kule walikotoka. Unajua kuna sehemu kuna ghurba sana ya sunna. Sema kule tulikotoka bwana, kila siku tuhusiwa, mwatakia nini nyinyi kuzungumzia bid'a bwana? Hakuna haja, sisi tutakana tuwe kitu kimoja. Na kuna misikiti katika sehemu kama hizo yanasibishwa kuwa ni misikiti ya sunna, lakini hawaruhusiwi na kamati kuzungumzia kuhusu bid'a wala watu wa bid'a. Nizungumzeni yote, lakini mambo ya kuzungumza kuhii ni bid'a na nini haifai. Mpaka mmoja asema nimesimama kuzungumza kuhusu mwezi wa Ramadhani kuhusu bid'a ya kutamshi mtu yani atamshwa nia ya kufunga, nawaitu sawma ghadin sawma ghadin an ada hivyo, hii ni bid'a. Akaambiwa usije tena kusimama kuzungumza hapa, wewe wataka kuleta furqa baina Waislamu. Wallahi lau kama tutafanyia kazi maneno kama haya tutalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Katika mambo yaliyosababisha wao kulaaniwa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani ule munkar wanaofanya. Fanya munkar hakuna mtu akukataza.
Wewe unapomuona mkatazaji watakikana umshukuru kuwa kwa sababu ya hawa wakatazaji sisi tuwatoka katika laana, lau sivyo tutaingia katika kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah. Sheikh al-Islam asema wal amru bis sunnati wan nahyu 'anil bid'ati huwa amrun bima'rufin wa nahyun 'an munkar. Kuamrisha watu kuifuata sunna na kuwakataza kutokana na bid'a ni kuamrisha na mema na kukataza maovu. Wa huwa min afdalil a'mali as-salihah, bali ni katika bora wa miongoni mwa amali njema. Kwa hivyo tuona hapa kuwa الرد على المخالف من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر.